Bling sivai, uliza ring ring sifai, wakitrend tuko wasikilia ring ring sikai. Nasaka mida ntafute mida nikwepe shida nieke faida ili familia iweze kushiba. Big brother ghetto kwenye nyumba kuna vyenye sezi kubato na watoto nilwafunza kupenye. Paving the ways master saitu na wachia wateme. Nachora script actors na pia tunafanyaga payment kwa list bora zaidi Ken Walibora kwa ubora. Isingekuwa rap bado tungeendelea kupora. Tunamshukuru Mola hatukupata deals za white collar, ila tunalipa bills na rap dollar na pia scholar, na pia scholar. Walonifunza upendo ndo anachuki ile mbaya kweli, so kila pioneer aliwahi kuniinspire. Namua kwa mzalendo rasmi Neli na kaya, na kupenda tu ile isha dudu baya, na kupenda tu isha dudu baya. Walove kwa watu wa boda, walove kwa watu wa nduthi na wana wa boda. Tukishakaa wanaeka mziki alafu kando anazoza. Peace kwa wana wote waloacha na poda. Msiombe ngoma, mwombeni Joni endelee kuwa soba. Mitaa naotokea chalii kumejaa majangili, watoto wadogo ndo wananata ile kikafiri. Chebechebe shika zuu na mwili kachiri, chafu wanavuma jinsi wanavyomtuna Mswahili. Mabifu ya kila siku sijui nini asili, watu wakishamoka madawa zinavuka akili. Polisi wamegairi, serikali kuna kasiri, hata wakiwakamata kesho kutwa nje bangili. Naongelea watoto wakishua wale matajiri, wakishaharibu nasikia kesho amesafiri. Wengi wanamiliki manyumba ndinga makasiri, pwani kuna ndumbo tadhani tupo Mamisiri, tofauti na Isili. Madada zetu wadogo hawajisitiri, hawajifikiri, bado mwari la maninja ameshabikiri. Yeah.
Yeah, inabidi tustopishe hapa. Huyu anaweza akachana siku nzima hapa kwa sababu akianza ku freestyle ndio balaa. Anaitwa Kaa La Moto.
Yeah.
So nilikuwa naangalia freestyle yako na Khaligraph.
Oh.
Beat ilirudiwa, ilirudiwa, yani inabidi kwa sababu unge rap non-stop. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana naye. It was amazing.
No.
Au?
Kali ni mdogo wangu, is a brother, ni mtu ambaye anani respect na mimi namrespect vizuri sana.
Okay.
What happened, nilikuwa niko Nairobi na mi ni Mkenya but napenda kuishi pwani kwa sababu mi ni mpwani halisi.
Yeah.
Mi ni ule mtu wa Mombasa.
Mombasa hiyo.
Mi wana kabisa huwa nasema kwamba nikija Nairobi ama Dar es Salaam naenda kishughuli tu, but I'm going back home, huko ndio tumejenga na familia zetu.
Mombasani.
Yo, so nilikuwa nimeenda hapo, nilikuwa nafanya media tour fulani. So alipojua niko town akanipigia, bab vipi, hebu pitia studio. Unajua na studio sijawahi kwenda toka amefungua studio, but ni mtu ambaye tunaongea na tuna catch basics kila wakati. So nilipoenda pale, yeah, tukafanya mambo yetu, tukaongea mambo mengi sana about hip hop. Ni mtu ambaye pia anapenda kunisikiza na hizi mambo ya hip hop culture na vitu hivyo. Yani akitaka Google ya hip hop ananicheki, na pia mimi nikitaka pop in the rap ni brother kabisa.
Yeah.
So what happened ni kwamba watu wanamchukulia Kali simple sana, huwa wanasahau kwamba ni MC mzuri pia na ana buzz pia vile vile. Sema tu alichoose tu kwenda na Pope kwa sababu aliona ana kitu anaweza kuadd katika rap kwenye njia ingine, ushaona? Yeah, si the same thing anafanya Darasa huko. Darasa used to have bars na kuweka hivyo kwa midundo hiyo.
Yeah. Boom kupawa wanasema.
Yeah, Boom Kuba, yeah.
Yeah.
But ni watu wali realize pia Boom Kuba is just the sound of New York peke yake.
Yeah.
It doesn't have to define hip hop, unaona? But mwisho wa siku Atlanta ina sound yake, G-Funk from West Coast na sound zake, unaona? Huwezi kuwa una rap tu vile Rakim na J, na kina Jay-Z, Jigga na Nas waliofanya.
Yeah.
So nilikuwa pale sasa, tatizo ni kwamba ukienda pop sana huwa unasahau basics za bars. So akaeka midundo ili mradi ni, unajua ni mnoenoe katika freestyle tu.
Yeah.
Yeah, nimkumbushe alipokuwa, yeah, kwa sababu Khaligraph ni watu waliotokea na wapi wasn't picture back in the times.
Alifanya vizuri lakini tisha sana.
Ni generation yangu kabisa, sema si tulitoka kabla yeye, lakini amekuwa na sisi, sema tu ndo hivyo. Na alikuwa ni freestyler mzuri back in the days. Kuna time aliwahi kushindana na mtu brother yetu anaitwa Point Blank, unajua mashindano fulani makubwa tu hapo British Council.
Yeah.
So yeah, nikabidi tunakumbushana, so tunapasha viporo. Yeah, so napenda kwa sababu ni mtu pia ni mshindani, hataki kushindwa, so anabidi anajitahidi kufika level hiyo. So yeah, he got bars and he's an MC too.
Yeah. Ipo kwenye ukurasa wa Kaa La Moto.
Yeah.
Utaipenda sana walivyokuwa na freestyle, ukiakishia hapa na mdakia hapo hapo, huyo hivyo, and it was nice.
Kushi, yeah, ile. Alianza kuweka yeye kwenye Instagram kitambo.
Oh yeah, oh yeah, ya muda mrefu sana.
Ni ya kitambo ile, mimi niliweka juzi yeye.
Yeah, ya muda mrefu sana.
Yeah.
Wow, so lakini pia nikupongeze, nimetoka kusikiliza verse zako kwenye album mbili kubwa. Moja kutoka kwa Nikki Mbishi, Katiba Mpya, lakini pia Trust God yake Hizo Business tulipotoka.
Okay.
Piga bonge moja la verse vile vile, au sio?
Yeah, asante sana. Yeah.
Kwa mtu ambaye Kaa La Moto anamtazama kwa mara ya kwanza, akimsikia kwenye hizi collab na rappers wa Tanzania, anaweza akahisi huyu jamaa ni Mtanzania au vipi?
Yeah.
Labda tu kuna slang kidogo ndogo ukiweka Kenya ndio anaweza, oh, huyu anaweza kawa ni Mkenya. Umeweza kuconnect vizuri sana, hata rap yako pia ina match vizuri sana hata na rap yetu huku pia. Ni kwa sababu umetoka Mombasa au nini?
Oh, ngoja nicheki kwanza kidogo. My brother Ambwene juzi ananiambia dai itabidi huyu J Mondo alikuwa anamwambia Ambwene itabidi huyu jamaa tumchekie hata unajua idea nida nini, unajua faster sogi hebu deal na hizo, tulikuwa tunataniana tu yeye.
Yeah, huyu wetu huyu. Okay.
So what happened ni kwamba iwe tu uhuru. Mi nimezaliwa Mombasa. Mombasa na Dar na Mombasa na Nairobi, Dar ni karibu sana kwa access ya vitu kuingia nchini. Na sehemu ambayo natokea mimi Coast ndo Swahili ilipo. Sababu tukirejea nyuma, hata juzi nikiambia redio fulani kwamba Kiswahili hakijaanza Tanzania.
Itaje tu, sisi hatunaga noma.
Yeah, oh, good, good, good. No censoring, right?
Yeah.
Nilikuwa naambia Klaus kwamba Kiswahili kimeanza Amu.
Yeah.
Kuna mji unaitwa Amu in Coast ama Kenya, ambao kuna kizamani ilikuwa inaitwa Ntikuu. Ntikuu ndo Kiswahili kilipoanzia. Kiswahili hakijaanza Tanzania hata siku moja.
Okay.
Na reference ziko kwa sababu in the 5th century hakuna vyovyote vitu vinaweza vianze chini kuja juu, vinaanza juu kushuka chini. So 5th century that's Amu, inakuja Malindi, inakuja Kilifi, inakuja Mombasa, unaona. Ilipokuja Zanzibar, what happened ni kwamba Zanzibar Kiswahili kimeingia the 18th century wakati wa Said Said Sultan. Na kwa kuwa yule jamaa alikuwa ndo ame take over East Africa chini ya uchini, yani yeye ndo alikuwa tuseme kama ndo mkuu, ndo sultani wetu wa East Africa, na East Africa ilikuwa imeunganisha paka pwani yetu ya Kenya. Ikatokea kwamba wao walisanifisha lugha, lakini sio waasisi wa lugha, kwa sababu vithibitisho vipo kwamba mpaka leo tuna lahaja 12 na pwani ya Kenya, huku lahaja ni kama 4 6. Umenisikia vizuri? Na what happened tena ni kwamba wa Germany ndo wali colonize hapa. So Wajerumani kwa kuwa walitaka kupata nyadhifa hapa na cheo, walipaswa kujifunza lugha ya Kiswahili. Na hata waasisi wa kuingiza lugha katika vitabu walibidi waje Tanzania kumuomba, nimesahau jina, lakini kuomba alikuwa kiongozi fulani wanadhani sekta ya elimu na vitu kama hivyo, ili iingie kwa syllabus. Wakaulizwa tena, nikinukuu Profesa twaje Abdulatif Abdalla ambaye ndo alikuwa the first poet, political poet ambaye alifungwa wakati wa Jomo Kenyatta.
Okay.
Yeah, aliwahi kunambia kwamba walibidi waulizwe, je, mna maneno mengi kwa lugha ya Kiswahili ili iwe lugha ya taifa? Wakasema tutabidi tutafute. So wakabidi wachukue wakot maneno fulani ya kabila nyingi, Mijikenda, Digo, sijui wapi, Wazaramo, yani kuchukua chukua maneno kuyaekaeka pale. Zamani hata zingine ni kutohoa lugha ya Kiingereza. Na baada ya pale wanaambia hajafika Ubungo, akikumbuka vizuri, tayari imetangazwa kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa Tanzania, wakati Kenya ilikuwa haijatangazwa. So huku ilianza kutangazwa before kule. But why I'm saying that is because Coast and Kenya were two different space. Kuanzia Coast kuja Lungalunga kuja mpaka Voi mpaka Lamu, yote ilikuwa iko chini ya Sultan wa Zanzibar. So Zanzibar was the capital city. So whatever we used to do had to come to Zanzibar, go to Oman. Because wakati huo nikirejea nyuma in the 15th century Wareno wanakuja, 16th century wanakuja wa Mazrui. Mazrui anatoa Mreno. Alipotoa Mreno, Mazrui alituongoza sisi miaka 300 Mombasa ile. Yule Said Said alikuwa wa Zanzibar, yule ni kazini yake Mazrui, because Mazrui ni tuseme ni kitengo cha Waarabu, lakini hususan wanajeshi, yani wanajeshi watu wa vita vita.
Sisi tuliwaomba watusaidie tumtoe Mreno, lakini walipokuja wakabidi wao wamtoe Mreno watuongoze sisi. So Said na yule mtu wa kazi akaona, mimi naweza mshinda kazi yangu nichukue East Africa nzima. So alipochukua, if you want to colonize people you have to ujiingize pia kwenye lugha. Kitu kimoja ambao wasomi wengi walikosa kuelewa kwamba Kiswahili sio cha Kiarabu, sema kilishabiana na ufanyikazi na ule unajua yani talking, sharing ideas na pia kupitisha ujumbe kwa wale walikuwa ni wabiashara wa kwanza ambao walikuwa ni Waarabu. Ndio maana hata kuna maneno ya Kireno yapo kama mahindi. Unaona, ambao mahindi, meza ni maneno ya Kireno kabisa yale. Unaona? So basically why I'm saying that is because chimbuko liko kule. So Kiswahili chetu, aliyewahi kusema Mwana FA pia, Kiswahili chetu cha Mombasa ni kisafi sana, naweza sema, and I'm not kujisifu wala nini.
Tuna cha Tanga pia, pwani yote hiyo.
Hata ya Tanga pia, Zanzibar, yeah.
Yeah.
Kwa sababu tuko nayo sisi ni wazawa kabisa.
Yeah.
Na Kiswahili kiko mara tatu, kuna mzawa wa lugha ya Kiswahili, kuna mtangamna ama mtanganiko ambao watu wamebidi, ndio hii ambao watu wengi wanaichukua ati Mwarabu na Mbantu walioana ndio ikazaliwa lugha hiyo. Ni another dimension of Swahili, but kunao kwa sababu kuna Washirazi walikuja nini, but Kiswahili is a Bantu language and not from Congo. In 3 years sasa tunaandika kitabu ambacho tutabidi tusafishe mambo mengi ambayo yamekuwa na matatizo. Yes, kwa Congo, kwa sababu Congo ipo sehemu chache tu. Kama lugha ni yenu basi iwe kote, isiwe sehemu chache ambazo zinajulikana tu. Unaona? So mimi kuishi kwa Kiswahili na kuishi na utamaduni huu ni ruksa. So ni rahisi sana, wanakwambia birds with the same feathers flow together, right?
Yeah.
So kimimi nikianza kujua rap, kabla hata kujua rap, mimi nilipenda tu ku uplift my community, to be the voice of the voiceless, ama kuwa naongea mambo yangu ya jamii yangu iliyonizunguka, hususan the Mijikenda from Coast, kwa sababu wao ndo wamechangia moja kwa moja lugha ya Kiswahili. Na vile vile nilitaka kuongea story zao. So kupitia hivyo tu nilikawa sijui naongea kimashairi ama nini, kwa sababu way back ilikuwa ni mashairi tu. Mi nimekulia Uswahilini kisikiza Siti bin Said from Zanzibar, mpaka anakuja mpokeza kijiti marehemu Bikidude, unaona. Nikisikia Malikia Rukia, Malika, Mzee Ngala, Juma Balo, Fundi Konde, all those Swahili, Fadhili Williams of Malaika and all that.
Yeah.
So nikaona mi kijana na kijana kwa appeal ni MC, na hapo ndo rap inaingia ingia. Na rap ikianza kuingia East Africa ilitumiwa na sailors, mabaharia wa Kiingereza, na dada zetu walipokuwa wanaenda kuhang nao, kulabata nao, wakawa wanaachiwa cassette baadaye. That's how rap entered in East Africa in historical. That's why ni mbali sana kusema rap ilianza juu sijui Arusha ama juu Nairobi, huwa ni Mombasa na Dar es Salaam. Ndio maana hata first generation za rap huku tunazijua, tukisema wagumu wakaya, wagumu weusi asilia, the HBC, the Kwanza Unit, the Saleh Jabir, unajua, the Diplomats, although ilikuwa so much English kwa sababu ilikuwa tunaiga life ya kule. The same as Mombasa, kukawa na mabrother kama Fundi Frank ambao mnamjua kama designer, ndio rappers wa kwanza wale walikuwa wanaitwa weusi, wagumu, wachungu weusi.
Yeah.
Yeye na brother anaitwa Buda Boaz, MC Stopper, unaona. Nairobi akawa kuna jamaa anaitwa Jimmy Gathu, ndio inakuja Hardstone pia, hao ndio first generation kabisa yani. Ambao wadogo wao ndo Keishaka, kama huku vile wadogo wa hapo walikuwa ndo kina Professor, kina J Moz, kina Solo Thang, unajua kina Hashimu ndo anaanza anza, unaona. Hiyo ni ma 90s, but late 80s to the early 90s, middle 90s.
Okay.
So Swahili mimi nikawa I want to rap now. But watu ambao waliwasikiza mara kwanza, trust me, no lies or what, today naiweka official. Nimeona watu kwenye mitandao juzi wanasema, da, huyu anakaa kweli ameinspiriwa na Bongo Flava. That's right. Isipingwe kabisa hiyo. Kwa sababu nikianza kusikiza MCs wana rap, before hata nisikize kina Jiga nini, sisi tuko Uswahilini, Jiga nitampata wapi?
Yeah.
Tunaishi nyumba hizo hizo za kukatakata.
Yeah.
Ni ana miaka chini ya 18, ana miaka ndo zinaingia Mombasa. Unaona? Watu kama Msafiri ya Kwanza Unit, unajua?
Yeah.
Wagumu asilia wanachezwa, cassettes zinakuja kwa sababu it was so near. Baba zetu wengine wanafanya poti, wana vibe, wanaingia Tanga, ni rahisi sana.
Yeah.
So baada hapo kumbe kuna watu wanafanya lugha ya Kiswahili. So mimi nikapenda kurap kwa Kiswahili.
Na pia mwisho wa siku I wanted to be unique, kwa sababu sasa zamani wengine wana rap Kizungu, but I have to keep up na culture. Nataka ku uplift my culture, nita uplift culture yangu na lugha ambao sio yao, hawatonielewa. So inabidi niwapatie lugha ambao hatuwezi sengenyana. So ikawa Kiswahili. Baadaye hapo ndo nikaanza sikiza kina Kalamashaka, kina nani. Yeah, but wote pia kumbe Nairobi pia iko, unaona. So it was so much the Swahili thing. Sasa kimimi nilipenda lugha, yani nina passionate na lugha yangu na utamaduni wangu in and out.
Yeah.
That's why tumebarikiwa kufikia level kama hizi kwa lugha yetu tunavyoishabikia na kuiweka tabithi. Isiishie kwamba jamani mkali off the dome, freestyle, mitindo huru, jamani mkali MC na nachana jamaa, ikawa basi ujamaa aishie kwa professor.
Okay.
So it was only right for that.
So basically wewe ni professor. Nikipitia page yako, mtaona picha ukiwa darasani unafundisha afu unavaa msuli.
Yeah. Hiyo ndo brand yangu wenyewe Mombasa. Nani jamaa wa Nairobi akiona mtu wa msuli waeree nini meja anasema da Kaa La Moto yule, hata kama sio mimi. Nimependa kuwa tofauti kwa sababu pia mimi nilikuja ku understand kwamba hip hop kila mtu anaweza fanya, but what makes me unique, kitu ambacho kinaweza nifanya nikaja Dar es Salaam na nikahisi niko nyumbani, nikarudi Kenya nahisi niko nyumbani. Majority of Africa, the African, the language Swahili ni kubwa sana. Na ukivaa culture, anyone can swag, anyone anaweza vaa, unajua zile d, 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 unajua, yeah, the ula ula stuff nini, but tukiona mtu ni mkala afu anapiga msuli, yani yule mvuvi yule baharia yule, yule shehe wangu yahe yule ambaye mnamuona tu anapara samaki, kumbe mchanaji.
Yeah.
So mimi nilipenda hiyo kwa sababu ninapokuwa Mombasa naishi na misingi ya wazazi wangu.
Aha.
Wazazi wangu wapo hai, so ni watu ambao tumekuwa na issue na mambo na music, unajua kutokea kwenye jamii ya Kiislamu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku nikamwambia mimi nitakuwa ustadhi nje ya msikiti ama pastor tu muumini nje ya kanisa. So inabidi saa zingine, ndio maana hata sina tattoo, sivai ma silver ma bling bling, yani sinaga hizo, inabidi nikae kwenye misingi yangu hii kwa sababu I'm reflecting where I'm coming from. So nikivaa msuli, watu wote wanaojua wanaovaa msuli wanajua, ah, kumbe sisi tuko kule. Unaona, kwa sababu mtu anavaa msuli ama mtu akiongea Kiswahili anaonekana mshamba. Just be honest. Hata naona Tanzania imeathirika hivyo. Mnaona mtu anapita Kiingereza alafu anatumia kama ku underestimate ama kuwaona watu wengine chini.
Yeah. Yeah.
Wakati hiyo Kiingereza pia ni lugha tu. Kifaransa, Germany ni lugha tu. So ni muda wa sisi Kiswahili chetu kikipandisha juu. So si lugha tu, hata utamaduni wa hiyo lugha. Yeah.
Okay.
Ndo misuli inavaliwa, ndo nikiingia university naanza kuchana na watu wana wanafunzi wangu na PhD zao nyingi inabidi nazisahihisha kwa misingi ya lugha yenyewe na utamaduni.
Kwa hiyo ni professor katika kitengo cha lugha Kiswahili.
Lugha na utamaduni ya lugha Kiswahili na tuseme na the evolution yake, yani mabadiliko ya lugha, kwa sababu lugha imebadilika.
Aha.
Kwa mfano zamani mo ilikuwa ndo mguu, ndo maana kuna neno kama shikamo, shika mguu.
Oh.
Lakini karne fulani wakaona kwamba inakaa utumwa sana, wanasahau kwamba ilikuwa ni heshima ya Kiafrika kulay low unapokuwa unasalimia mtu mzima. Mo ikatolewa ikabidi ikwe mguu, wakati mguu zamani ilikuwa ni mguu wa sofa, mguu wa kitanda.
Ah.
So lugha inakuwa.
Yeah.
Zamani ilikuwa ni televisheni, ikaja kwa runinga. So ni tuaje profesa katika lugha ya Kiswahili na mabadiliko yake sawa sawa, na pia utamaduni wa lugha yenyewe na utamaduni wa Kiswahili.
Na unafundisha wapi?
Sana sana issue ninazofanya nyingi huwa ni Pwani University ambao ipo Kilifi.
Aha.
Kuna mji unaitwa Kilifi after Mombasa, kuna sehemu inaitwa Kilifi inaitwa Pwani University. Na ni hiyo kusahihisha ma PhD sana. Unajua kazi za profesa nyingi sio kama lecturer uende kila siku darasani.
Yeah.
Kama kuna mashughuli husika ambao wanahitajika akili hiyo kubwa, hiyo ndio inahusika. Alafu kikubwa ambacho nilikuwa in touch sana na chuo kile changu ni Mozilla. Mozilla niliwahi kupata deal ya Mozilla Firefox, sijai kusema kokote, labda browser kabisa, kuweza kufanya collection ya database kwa lugha ya Kiswahili ili iingie kwa teknolojia, ili usipige simu halo nataka kwenda Afrikana kwa Sky, oh basi naomba uchukue hivi na hivi na hivi na iwe inaweza kuku hivyo.
Browser ile. Ah.
Na pia waingie kwenye hizo artificial zile za robot nini, wao wanaongea kwa lugha ya Kiswahili. So zile kazi zikiwahi kutoka, mimi ni part of parcel pale kama msanii.
Bado hazijatoka.
Bado ndo zinaanza kutoka, kwa sababu si wao wenyewe mpaka wafike na vitu kama hivyo. Ni collection ya data nyingi.
Yeah.
Mfano nikisema mama ana lugha kama tatu zenye zimeafikiana kwa Kiswahili, ziseme the same word lakini na utofauti wa pronunciation ama lafudhi ama lahaja kabisa.
Okay.
Yeah.
Well, so kama nilivyoahidi ni kwamba tutakuwa tukipata niko na Kaa La Moto na ni mchanaji hatari sana. So hii hapo beat isikie afu tuende nayo vile vile.
Ndio.
Hii hapa ni SnS, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Kaa La Moto Kiumbe.
Yeah. GG. Salamu ziwafikie, huu ni wimbo wa fikra. Mwache sister barikiwe, laso kipimo cha ubikra. Track imesimama cause the industry is naked, nachoandika kipo daima cause the world is so wicked. Una hamu kuitwa king, kubali kuwa majuto, vijana wengi wana sing cha kushangaza wana soko. Industry makuzi wapuzi wameinyelea, ni bora ningekuwa mvuvi samaki ngejipatia. MC anakaza msuli vibaya hapa atinamba, ukimwona naishi vizuri jua alipitia kwa mganga. Mwanga leta taa, sina stori za vikindu, kwa ungo wanga na paa, kwa beli guo jekundu. Ajibika muuza sura, muda makuzi umepita, berajame kwa bastola, mziki umegeuka vita. Jitahidi kufanya kweli ukishawashiwa indicator. Machizo na ukudiswa watashangaa wanaojileta, wengi huingia kwa fani kuuliza watatoka lini, sana alekuja msibani kujua marehemu aliacha nini. Mambo anazidi umri, umri unazidi tabia. Soda stone ni kali ila haijafikia kuitwa bia. Salam salam, hae, natoka pwani sehemu fulani ambao mnaichukulia kwamba imekaga utumwani, ila bado tupo ramani tunaipeleka mbali, ndio maana mpaka sasa niko na Sky mtandaoni. Salam salam, hae, salam salam, yeah, salam salam. Sikia wapwa zangu hapa ni kaka mkubwa anaongea, kizazi cha mitandao wakijui historia. Watu wenye miji walikuwa miji tisia, wale wakulima, fugaji na baharia. Je, unajua Mombasa awali ilikuwa Mvita? Tuliishi kwa amani kabla Mreno alete vita. Kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika, alale pema Mshami na Moza kwa futi 6. Na kumbuka Rome na hoja paukwa pakawa, mtangazaji vioja na soga zote za mzawa, alituleta pamoja kabla karne ya kupagawa. Hizi stori za Moha na Yesu zinatugawa, wakikulizwa napotokea wambie ni Shungwaya. Tulianza na Kayamba na ngoma kabla ya kwaya, kizazi cha Mtangana, Mtakaungu, Mjomvu. Jifunze mwanafunzi, kabla Biblia na Mwarabu na Kurani, hundo ujanja alitumia katuingiza utumwani. Pwani ilikuwa nchi iko chini ya masultani, kabla unganisha na ile nchi ya watu fulani Similani. Wote kwa wanawake jasiri, mmoja mama mzazi, wa pili Mekatilili, Mijikenda twiji mbali, kaya ni Meka ya pili. Safari ya bamba sio wote waliosafiri, rijali shupavu ni ule utampata jandoni, msichana akivunja ungo utampata unyagoni. Alinambia fisi la kwenu alikuli likakwisha, someni oneni, ukishindwa tizama picha. Baba amejitisia alikuwa anaitwa Ngiriama, kama unajua mwanakisia leta mbuzi na kazama. Siku hizo toto mnatishia, mnamjua sana Rihanna kuliko historia iliyotokea kule Galana. Isingekuwa siasa tungelijua kaya bombo kaya zombo, tungeenda kuomba mvua kaya zombo. Isingekuwa ufisadi, hatungekufa kisa gongo kisa hongo, tunaenda Saudia kuosha vyombo. Hivi ni dini ama ni mando zitakupeleka peponi? Na walioishi kabla kitabu ina maana taenda motoni. Elimu walokufunza ni kuita Mwafrika nyani, alafu kuondoa utamaduni ili tumwige Marekani. Amani.
Safi sana mzee. Hiyo ni historia hiyo, ni kama unasoma kitabu.
History kabisa hapo. PhD ya watu. Yeah.
Amazing, amazing stuff.